Ukitaka kujua uso wa baraka, uso wa baraka, angalia hapa mbele. Huyu Aisha nimetolewa historia yake pale alitoka. Leo akana wafalme wamwandalia, na yeye pia Mungu atamjalia ufalme. Wafalme wamekaa na hasla, wakamwona hasla ataka na yeye pia kuinua wengine wawe wafalme kama wengine. Wamejipanga kujaribu kulumbana na hasla, lakini Wakenya wamejipanga zaidi na Mungu yuko na sisi. The will of the people and the will of God is aligned to make William Ruto the fifth president of the Republic of Kenya. La pili, wajua wengi wengi wenu hamjui ile baraka mimi ambayo pia nimepata kutoka kanisa. Kutoka kanisa la Katoliki, makasisi wale wanaitwa Jesuit Brothers. Nilikuwa hapo niko nje, mambo yameendea mrama. Siku moja wakanisikia nikiongea mambo, wakasema hii kijana anaonekana yuko na fikra nzuri. Baada ya hapo mmoja akamwambia, lakini mambo yake yamekwenda mrama, amefukuzwa university, amefanyiwa hivi, amefanyiwa vile. Kwa roho moja, makasisi kutoka hiyo brotherhood wakanichukua, wakajaribu kunipachika, wakanipeleka Amerika, wakanisomesha demokrasia, wakajaribu kunirudisha university, na niliporudi wakaufadhili masomo yangu ndani ya university. Kuanzia siku hiyo sikuona shida tena hata ya peni. Na hakuna siku hata moja waliniambia kuwa Mkristo. Waliniambia do good to humanity, period. Na sisi kama wafuasi wa Mungu wote, our principal goal ni to do good to humanity. Na huyu ndugu yetu Ruto anafanya good to humanity, Aisha Jumwa anafanya good to humanity, Mohamed Ali anafanya good to humanity na wengi wengine. Na sisi tutaendelea kushirikiana na nyinyi. Tunataka kuhakikisha maskini naye pia ameweza kujihami kimaisha. We want to create an opportunity kwa kila mtu. Sisi tumepanda ile ngazi ya mafanikio na sisi twajua vipi tutapandisha maskini wenzetu wanaotoka katika sehemu zetu ile ngazi ya mafanikio. Kwa hivyo, naibu wa rais, your mission is partly divine. Hii ukereketwa wetu ni majukumu yetu ya kidini, na kwa hivyo sisi tuwaomba mshirikiane na sisi. Watu wanasema oh, sisi tunapanga maskini, tunawatia moto maskini. Wewe umesikia wapi maskini wameshirikiana mahali popote kupanga siasa ya Kenya? Lakini matajiri wanashirikiana kila siku. Sijui Mount Kenya Foundation, sijui mkubwa wa kabila ile, sijui mkubwa wa kabila ile, sijui wanataka kuweka Waluhya katika kikapu, wanataka sijui kuweka Wakikuyu katika kikapu, sijui anataka kuweka Wajaluo katika kikapu, sijui anataka kuweka Wakamba katika kikapu. Wakamwambia Kingi gavana wake atuweke sisi wa Pwani katika kikapu. Kila mtu anaambiwa atie watu katika kikapu. Na sisi tunamwambia makamu wa rais, take heart. Wale wanakudharau, wale wanamdharau watakuja kukusalimia na salute, na naziona karibuni. Sisi tunakuombea Mungu, sisi tunajua utaliongoza hili vuguvugu. Mohamed alivyosema atanirudisha hapa, sitaki kunyemelea hii nafasi, lakini mimi pia nitakuja kuwaomba yale tunayotafuta taifa la Kenya, tunatafuta hapa Mombasa: usawa, haki na mafanikio kwa kila Mkenya, kwa kila raia wa Mombasa, ili aweze kujihami kimaisha, na tuhakikishe tumeweka chakula kwa meza yako, tumepatia heshima kwa maisha yako, tumepeleka watoto shule, umeishi mazingira yenye heshima, kuna maji katika majumba yenu, na zile huduma zote za serikali zimeweza kutekelezwa, na hapo tukiwa na hustler government huko juu na hapa chini. Kwa uwezo wa Mungu najua itakuwa.